Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. We are the best.
Nataka nikwambie kwamba ametimiza rasmi 10 years, miaka 10 kwenye music industry and still anafanya vizuri sana, anafahamika all over the world. Ni kitu cha kumpongeza, lakini pia ameamua kwamba miaka yake 10 hii isiende hivi hivi tu, na akaamua kurudisha shukrani nyumbani kwao Kigoma. Ale Kigoma. Na leo Disemba 28 kama ambavyo unaona tuko stesheni, sehemu ambayo watu wote wamekutana, crew nzima, medias and stuff like that, wasanii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaelekea zao Kigoma, na kwamba wao wameamkaje, wanahamasikaje na vitu vingine kama hivi.
Wanawake.
Usiseme jeuri unaipata wapi? Mimi ushawahi kunisikia naongea neno kama hilo?
Rafiki zako
Kwa hiyo unani-include, usini-include katika hiyo kitu.
eh?
Mimi sijui na nafikiri mimi ni mwanamke bora sana na ndio maana mpaka nimeweza kuolewa pia.
Okay.
Yes, kwa sababu namtii mume wangu.
Alright.
Anachokitaka ndicho anachokifanya. Yaani Darleen unayemuona nje na Darleen ambaye yuko ndani vitu viwili tofauti. Unanielewa? Kama hivyo ilivyo kawaida, mimi nikiwa ndani na mume wangu ni mwana Hawa. Lakini nikiwa sehemu kama hii hapa, hapa mimi Queen Darleen na uwezo kuongea chochote, naweza nikakutukana wewe, naweza nikafanya hivi, unanielewa?
Naelewa umenitukana sana, sio mara ya kwanza kunitukana eh.
Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye machachari, naweza nikaruka huku, nikaruka kule, nikafanya hiki, nikafanya kile. Lakini nikiwa na mume wangu, pale nitakapomuita mume wangu naye kaniita mimi mke wake, basi pale mimi nakuwa ni mwana Hawa. Na
Unabadilika
Sema Darleen,
uwezi
kabisa.
tangia uolewe umekuwa star sana.
kunitegemea.
Ambalulu huyo hapa.
Umeniona eh?
Tangia umeolewa umekuwa star, nyota inang'aa.
Ndio uone ndoa nzuri sasa mdogo wangu ufanye sasa, acha yale mambo yako uolewe.
Umeona eh? Kweli.
Ndio.
Mambo gani?
Lakini mume wa mtu yule.
Una wazimu, mimi mnyama.
We mnyama, mdogo wake mnyama. Okay, sawa. Queen, mimi naomba tuongee kitu kimoja. Tunaenda Kigoma. Miaka 10 ya Diamond sio mchezo. Kakutana na vitu vingi sana mnyama yule.
Kweli.
Mpaka kujiita Simba. Mimi naamini jina la Simba amejipa baada ya kukutana na mbanga nyingi sana za watu hivyo, binadamu kama unavyojua watu kukunja sana.
Kweli.
Tunaizungumziaje miaka 10 ya Diamond? Wewe umeanza mziki kabla ya Diamond. Wewe una zaidi ya miaka 10. Maisha ambayo ulianza mziki wakati Diamond hajaingia kwenye tasnia, maisha ambayo Diamond kaingia kwenye tasnia, nahisi wewe uko pande mbili. Sawa, Diamond kawapiga hatua wasanii wengi sana kwenye maendeleo na nani na nani.
Sana.
Wewe embu compare hao maisha na haya ya sasa hivi ya Diamond.
Kikompea kivipi yani?
Yaani kwenye hustler zile uhaso, kwanza tuzungumzie miaka 10 ya Diamond, alafu nahisi mingine yatafuata.
Kwanza kabisa ni kitu ambacho kila mtu alikuwa anatamani baada ya kusema kwamba miaka 10 yake na lazima afanye kitu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anatamani kujua itafanyikaje, itakuwaje. Vilipangwa vitu vingi sana kufanyika, lakini dakika mwisho ndo mwenyewe akaamua ifanyike nyumbani.
Okay.
Unanielewa? Lakini alikuwa na uwezo wa kufanya sehemu kubwa yoyote na ikaweka kiingilio cha kiasi chochote alichokuwa anakitaka yeye na watu wakalipa wakaja kuangalia show.
All right. Honestly.
Kwa hiyo hiyo ni jinsi gani ni mtu ambaye anajua jinsi ya kulipa fadhila kwa wananchi, kwa sababu hata angeweka sehemu labda kama Dar es Salaam au labda Arusha, then akafanya na kiingilio, kuna watu wengine pia angewakosa.
Yes.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo kama mwenye kuhitaji yule anaweza kabisa kwamba mimi nampenda Diamond kweli na niko naye miaka yote 10, ana uwezo pia mwenyewe pia akakata tiketi ama akapanda ndege, akapanda usafiri wowote kufika Kigoma kuja kujumuika na sisi pamoja. Yes.
Okay, sawa. Tukiuzungumzia mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao sasa unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Diamond ameamua kuungana na wasanii ambao yeye anahisi ni ndugu zake na nini. Lakini tukizungumzia pale pale kwenye mziki wa Diamond, sawa? Mafanikio ambayo Diamond anaendelea kuyapata sasa hivi, unahisi ni juhudi tu?
Of course, ni juhudi. Unafikiri ni nini? Juhudi, akili, kusikiliza ushauri wa kila mtu. Yes.
Wewe unachangia nini kwenye hii miaka 10? Mchango wako, mimi nataka kujua kwenye Diamond ni ndugu yako by the way. Wewe mchango wako ni upi kwenye miaka 10?
Siwezi kuelezea. Mchango wangu siwezi kuelezea.
Kidogo tu.
Siwezi kuelezea kwa sababu ni vitu vingi tunafanya. Tunashauriana vitu vingi mpaka WCB pia kufika hapa. Yaani siwezi kuelezea ni mchango gani.
Okay, sawa.
Ila tunashukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi anaendelea kuwa juu na anaendelea kusimama.
Hicho ndio kikubwa tuendelee kumuomba Mungu.
Sawa. Mara mwisho tuliongea mimi na wewe nahisi tulizungumzia kuhusiana na msanii wa kike peke yake WCB, tukapiga story sana, lakini ulini promise kwamba 2019 haiwezi kupita. Mimi nakumbuka tulikuwa Iringa House Festival. Haiwezi kupita, msanii wa kike atakuwa tayari kashatambulizwa WCB. Na mimi nikaja kuongea na mshikaji mmoja wa WCB, msanii pale. Akasema bwana, kama unajua zile story, mtoto wa mwisho kuzaliwa hataki mwingine azaliwe. Sasa inawezekana dada yetu bwana anakunja hataki dada aje. Yaani roho yake ni kama korosho vile. Wewe unazungumziaje?
Hakuna, sio kweli, kwa sababu ni msanii wetu tunaye sasa hivi almost karibia miaka 3 tunaenda naye.
Okay.
Kwa hiyo msanii yupo, nafikiri muda wake tu haujafika kutoka kutokana ilitakiwa atoke, lakini kwamba kuna vitu vingi kama hivi mlivyokuwa mnaona tunafanya event nyingi, tunafanya vitu vingi. Huwezi kumtoa msanii mpya katika lebo afu huku mna festival.
Yeah.
Huwezi kumtoa msanii mpya kwenye lebo huku mna miaka 10, unanielewa?
Miaka 10.
Huwezi kumtoa msanii huku si kuna birthday ya Mama Dangote. Kwa hiyo mara sio harusi yangu japo ni ghafla na vitu kama hivyo.
Harusi yako.
Kwa hiyo sasa lazima ipatikane gap ya kuja kutoa watu, na watu ambao wanaojielewa kwa kufanya kazi hawezi kukurupuka kumtoa msanii wake ikiwa kuna vitu vingi mbele vinakuja katika kampuni.
Sawa. Okay, sawa. Tumalize, waambie wana Kigoma tunaandaa nini? By the way ni bibi harusi. Nahisi mazoezi hatujafanya sana.
Kikubwa ni kujumuika kwa pamoja, tusherehekee kwa pamoja, huenda tuimbe, huenda tusiimbe, lakini na imani tutaimba kwa pamoja kwa sababu tunaofika pale wote ni tunasherehekea. Ataimba Diamond, tunaimba naye sisi wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni wote tuwe na furaha, tuwe tuna amani, tumalize salama na kila mtu arudi nyumbani salama.
Yeah.
Kigoma mbali.
Okay, sawa.
Sisi tunaenda mbali sana.
Okay.
Kwa hiyo tumuombe Mungu atujalie, kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika kwenye chiki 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 chiki, unanielewa? Kwa hiyo sasa Mungu atujalie tufike salama, tuwe na nguvu yetu hii tunaondoka nayo hapa mpaka kufika kule na turudi pia salama.